Simba Day, siku ya mwananchi hapatoshi uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Alikiba atakuwepo kwenye Simba Day huku Diamondplatnumz atakuwepo kwenye wiki ya mwananchi. Msimu huu wa Kariakoo Derby itakuwa ya moto sana, maana itachagizwa na mambo machache ambayo yataongezea ushindani mchezo huo wa tarehe 8 katika dimba la Mkapa. Moja siku ya Simba Sport Club atatumbuiza msanii Alikiba ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba. Pia Simba wataenda kuwatambulisha wachezaji wapya ambao ndio itakuwa mara yao ya kwanza kucheza Tanzania mbele ya mashabiki wao wakiwa ndani ya jezi mpya ya Simba. Kwa upande wao Yanga, Diamondplatnumz ambaye yupo na hit song saizi, wimbo wake unajulikana kama Komasava, yeye atanogesha wiki ya mwananchi. Pia watu wakiwa na hamu kubwa ya kuwaona wachezaji wao wapya ambao wametoka kwa wapinzani wao kama vile Jean Baleke, Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube wakiwa kwenye uzi wa mwananchi wakicheza dhidi ya Simba. Nini kitatokea? Baada ya kutazama matamasha yote mawili, lazima kutaibuka mijadala kuhusu matukio mbalimbali yatakayojitokeza kuanzia kwa show za wasanii hao wakubwa mpaka viwango vya wachezaji wapya wa hizo timu, ambapo kwa upande wa Alikiba yeye ameshaweka rasmi kabisa kwamba yeye atatumbuiza siku ya Simba Day ambayo itafanyika Agosti 3 mwaka 2024, huku Diamondplatnumz ambaye alikuwepo kwenye uzinduzi wa jezi za Yanga basi naye atakuwepo kunogesha siku hiyo ya tarehe ya Agosti 4 mwaka 2024, ambapo timu zote mbili zitaweza kutambulisha wachezaji wao wapya, lakini na benchi la ufundi, huku wakiwa na kipiga na timu ambazo zimetoka fainali kwenye kombe la Kagame CECAFA, ambapo kwa upande wa Simba yenyewe itacheza na APR ya Rwanda, huku Yanga yenyewe itacheza na bingwa wa kombe la Kagame ambaye ni Red Arrows kutokea Zimbabwe, kutokea Zambia, ambapo timu hizo zote zitaweza kushindana na miamba yote ya soka barani Afrika.